Kujua kesho tutakuwa tunaadhimisha miaka 62 ya uhuru wa taifa letu, na labda kwa uzoefu wako katika uwanja wa siasa ya Tanzania na uongozi, unadhani katika hii miaka 62 ya uhuru wa Tanzania tuna kipi cha kujivunia katika kukuza demokrasia nchini?
Yeah. Kwanza kabla sijasema maneno yoyote kwa watazamaji wenu wa habari mnazozitoa, ningependa kuchukua nafasi hii kuungana na Watanzania wenzangu kuwapa pole sana wenzetu wa Hanang. Hanang kumetokea kitu ambacho mimi sasa nina miaka karibu 90 sijapata kukisikia wala kukiona kwenye vyombo vya habari vya volkano ya tope, maanake ndio ile iliyotokea. Kwa hiyo nawapa pole sana wenzetu wa Hanang na wa Hanang wale ambao wamepata bahati ya kutokufunikwa na tope ile, wajione kwamba Watanzania wenzao wanawapa pole sana. Ni ya Mungu, kwa hiyo wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Lakini nataka nirudie, mimi nilikuwa sijaona volkano ya tope mahali pengine. Inatokea volkano ya moto, inatokea landslide, jema la ardhi linamegeka tu linakwenda hivi chini, lakini hii ya Hanang ilikuwa ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo nawapa pole wenzetu wa Hanang na Watanzania wenzangu wote watakubaliana na mimi kwamba tuwape pole, lakini juu ya yote tujipe pole Watanzania wote, kwa sababu kwa kweli ni kitu ambacho hakijapata kutokea katika sehemu yetu ya East Africa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tutakikumbuka sana kwa majonzi. Sasa tukija kwenye swali lako uliloniuliza kuhusu tangu uhuru, leo tuna miaka kesho tutakuwa tunatimiza miaka 62 ya uhuru. Mimi ningependa kuwaita Watanzania wenzangu, tukiingia katika uhuru wa mwaka 62, tuingie kwa majivuno, tuingie sio majivuno ya kunani, lakini majivuno kwamba pengine ningesema kwa lugha ya kigeni, we have survived. Maana yake ukiangalia nchi nyingi zilizokuwa na uhuru, zilizopata uhuru wakati wetu, zimepata misukosuko mingi, lakini sisi Tanzania tunaingia uhuru mwaka 62 kwa amani, kwa utulivu na kwa mshikamano kama Watanzania. Hicho Watanzania tujivunie.
Sawa, nilikuwa nataka kujua pia swala zima la ukuaji wa demokrasia, tumepiga hatua kiasi gani? Demokrasia ya siasa, demokrasia ya uchumi. Katika hii miaka 62 tuna kipi cha kujivunia Tanzania tukikompea na majirani zetu labda?
Oh yes, tuna kitu cha kujivunia. Kwa mfano kwenye mambo ya uchumi. Kwenye mambo ya uchumi Tanzania kwa kweli tumepiga hatua kubwa kubwa kubwa. Leo nenda kwenye mkutano wowote wa hadhara, wapi utakuta kuna mama kajifunika kaniki? Wasichana wetu wanatoka wamevaa vizuri na unawaona kuwa hawa ni wa karne ya 21, sio karne ya 19 au 20 huko nyuma. Kwa hiyo kiuchumi tumepiga hatua, na mpaka sasa hivi tunaingia kwenye anga mpya kabisa. Kwa mfano treni mwendo kasi. Treni mwendo kasi ambalo sasa hivi mwezi ujao wataanza kufanya majaribio Dar es Salaam Morogoro. Lakini tumeona yale majaribio kwenye TV, yale majaribio yao ya kupitisha ile engine ambayo itavuta mabehewa na kadhalika. Hiyo ni hatua kubwa sana. Sijui kama nyinyi mmepata bahati kufika bwawa la Nyerere. Bwawa la Nyerere ni bahari. Huko nyuma tulikuwa tukizungumza kujenga kitu kinaitwa Stiegler's Gorge, ambapo litakuwa ni bwawa litakalotoa umeme zaidi ya 1000 megawatts. Sasa huu ni umeme ambao kwa kweli kwa Watanzania ni hatua kubwa sana, na tumeona kwamba baada ya kupata umeme huo tunaweza kuuza kwa wenzetu wa Zambia, tunaweza kuuza kwa wenzetu wa Kenya, lakini hiyo ni hatua. Hatua nyingine ya maendeleo leo katika Tanzania hakuna mkoa ambao haufikiki kwa barabara ya lami. Barabara ya lami sasa hivi nadhani baada ya mwaka huu unaokuja huu 2024 tutakuwa tumekamilisha kuunganisha wilaya zote za Tanzania kwa lami. Sasa hiyo ni hatua kubwa sana. Lakini kiuchumi, nenda kwenye takwimu za kiuchumi, utakuta kwamba Tanzania tuko katika hali ya juu, na ni hakika kabisa. Ukiangalia kwenye vyombo vya habari vya jana, hasa magazeti, utaona wanasema kwamba umaskini umepungua sana katika Tanzania. Umaskini umepungua sana katika Tanzania. Sasa swala mojawapo la kuona kama maendeleo yanaleta faida kwa wengi ndio kuangalia kama hayo, kwamba kama umasikini umepungua basi Tanzania tumepiga hatua. Nije kwa swala jingine ambalo watu sasa hivi hawalioni. Sasa hivi katika Tanzania, kama nyinyi mnajua, mniambie vijiji gani havina umeme. Ni kwamba tumepeleka umeme kwenye miji yote ya mikoa, tumepeleka umeme kwenye miji yote ya wilaya. Sasa tumepeleka umeme katika vijiji vyote vya Tanzania. Kama kuna mtu ana kijiji chake umeme haujafika, basi atuambie ili tuone kwamba labda kwa kiutaalamu au nini tulisahau, ili tumpelekee. Lakini ni hatua kubwa sana kwa Watanzania kuweza kufikisha umeme katika kila kijiji. Sasa kwa nini tunasema kufikisha umeme katika kila kijiji kutaleta faida? Kwa sababu kwa dunia ya sasa, ukitaka maendeleo, umeme utawezesha watu kutengeneza mambo ya kuweka viwanda. Umeme utawawezesha watu kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa mfano, wachongaji wa mbao wanaweza kutengeneza samani mbalimbali kwa urahisi zaidi kama wakiwa na umeme. Kwa hiyo hiyo ni hatua mojawapo ya kuonyesha tumepiga hatua. Lakini jambo jingine, maji. Maji, angalia maji safi kwa Watanzania. Sijui, lakini mimi nadhani naweza kusema kwa uhakika kwamba katika bara la Afrika sisi sasa Tanzania tuko katika wale ambao wamepiga hatua kubwa kuwahudumia wananchi wetu kwa maji vijijini. Nadhani na jambo hili ni juzi juzi hapa nimesoma kwenye magazeti, hata nchi za Ulaya wametusifu Kwamba kwa swala la kupeleka maji vijijini na umeme, Tanzania tumepiga hatua. Kwa hiyo tukirudi kwenye swali letu, je, Tanzania tumeendeleaje kiuchumi? Nasema kwa kweli tumeendelea sana. Haya ni mambo ya kujivunia, lakini juu ya yote Watanzania tumeendelea kuwa watu ambao hatuna makuu, hatupendi kupandisha mabega, hapana. Watanzania kila popote tunapokwenda tunajitahidi kuwa ni watu wa kawaida, na katika hayo yote tumejaribu kufuata misingi aliyotuachia Baba wa Taifa. Mwezi Disemba mwaka 61 tulipopata uhuru, Baba wa Taifa alitoa hotuba, lakini katika hotuba hiyo kulikuwa na maneno ya muhimu sana. Alisema Watanzania ndio tunapata uhuru, hatuwezi kunywesha hela kama mvua kutoka mbinguni. Nasema no. Akasema lakini nina hakika kitu kimoja tunachoweza kufanya na kumpa faida kila Mtanzania ni heshima yake. Nadhani tangu wakati huo Watanzania tunaheshimiana na tuna heshima yetu, na haya ndiyo mambo yaliyotufanya tuweze kuendelea kwa umoja na amani mpaka sasa.
Mzee, Baba wa Taifa aliweka msisitizo mkubwa sana katika maadili ya viongozi wa umma, wale ambao wapo katika uwanja wa siasa, waliopo katika taasisi za serikali, na ndio msingi wa maendeleo.
Ndio.
Unadhani katika maadili ya viongozi wa umma hali ikoje sasa hivi?
Tukisema habari ya maadili ya umma, mimi naweza kusema maana yake tusiwe tunajiangalia tu sisi wa Tanzania, lakini tuwe tunajiangalia kwa picha ya ulimwengu, kwanza Afrika Mashariki, Afrika, ulimwengu. Kwa swala hilo Watanzania bado tuko katika ngazi ya juu. Watanzania, kama utamkuta mtu kweli anakiuka maadili kupita kiasi, ni wachache na tunaweza kuwahesabu, na ndiyo sababu ya wakifanya kukiuka maadili sana wanaonekana kwa wepesi, kwa sababu sisi Watanzania katika swala la maadili, nenda kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi, soma dibaji. Dibaji ya Tanzania ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba katika kuleta maendeleo, jambo moja ambalo serikali ya Chama cha Mapinduzi itasisitiza ni mambo ya maadili. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kwa maadili, ni kweli tunao watu wachache wanaokiuka maadili, lakini hatuwaangalii tu hivi hivi wakaba, hapana, tunawachukulia hatua. Na ningeweza nikatoa mifano, lakini hata nyinyi wenyewe mnajua kwamba mtu yeyote ambaye amekiuka maadili tumemchukulia hatua. Kwa hiyo swala la maadili ni swala ambalo chama na serikali ya Tanzania, hasa Chama cha Mapinduzi, tunalijali sana. Na tukisema tunalijali sana, hatusemi kusema haitokei watu wakakiuka maadili, inatokea, lakini kila inapotokea hatuifumbii macho wala hatutazami pembeni, hapana. Tunachukua hatua ya kukomesha kitu cha namna hiyo.
Tanzania imesaini mikataba mbalimbali ya kikanda na ile ya kimataifa ya mambo ya haki za binadamu. Nadhani miaka 62 tuna kipi ambacho tunaweza tukasema tunajivunia kwamba Tanzania Inasimamia, serikali inatekeleza haki za binadamu kwa makundi yote ambayo haki kama zilivyowekwa.
Kwanza kwenye swala hili la haki za binadamu, haki za binadamu tunacho chombo. Kuna chombo nadhani kimeundwa kwanza, kuna kingine kimeundwa na wanasheria, kingine kimeundwa ambacho kilikuwepo tangu zamani cha haki za binadamu. Mimi ninataka kusema sisi wa Tanzania tunataka utawala bora na utawala unaosimamia haki za binadamu. Sasa inawezekana mara chache anajitokeza mtu anaanza kusema, oh, mimi haki zangu zimekiukwa na nini. Namna hiyo tutapata watu wengi wataendelea kusema hivyo, lakini twende ndani. Je, mtu akishasema kwamba haki zake zimeingiliwa, serikali inachukua hatua gani? Inaacha tu hivi hivi? No, serikali kwanza inachofanya ni kuchunguza. Hivi kweli huyu haki zake zimekiukwa? Kwa sababu mara nyingine mtu anaweza akadai kitu ambacho hakiwezekani, akasema kwake ni haki yake ya binadamu. Sasa hiyo lazima tuiangalie. Isipokuwa serikali ya Tanzania kila wakati hakuna mfano wowote ambao haki za binadamu za mtu zimekiukwa na amelalamika na zimethibitika kwamba kweli zimekiukwa na serikali isichukue hatua.
Mzee, tunajua ulikuwepo muda mrefu kwenye uongozi na siasa ya nchi hii, tangu Tanzania ikiwa na mfumo wa chama kimoja hadi tulipoanza kutekeleza siasa ya vyama vingi.
Ndio.
Unadhani hali ya utekelezaji wa siasa Tanzania ukoje? Tuna uhuru wa kufanya siasa? Tunafanya siasa safi? Hali ikoje kwa sasa kutokana na uzoefu wako?
Unajua, pengine niseme tu kweli, Tanzania ni jamii, na jamii hii yote inawekwa pamoja na kitu kinaitwa serikali. Hii serikali ndio inayokufanya kuwa wewe una uhuru, na uhuru wako unaishia pua yangu inapoanzia, kwa sababu ukipita pua yangu umeninyang'anya uhuru wangu. Sasa hili jambo la haki, uhuru na demokrasia ni lazima tuliangalie, kwa sababu chukua historia ya demokrasia ya Wagiriki walivyokuwa wanafanya demokrasia. Wao walikuwa wanakutana tu wote, wanakwenda kama hapa Dodoma, wote stadium haiwezi kutosha, mnakwenda mnakaa, alafu mnaamua mambo yenu. Lakini baadaye ikaonekana hapana, demokrasia ili iweze kufanya kazi ni lazima uwe na representative democracy, kwamba pengine ni kurudisha hata kwenye Biblia. Musa alipokuwa anawatoa wana wa Israeli Misri, alipata tabu sana, ilikuwa anakaa kutwa nzima kusikiliza kesi na nini na nini. Mkwewe akamjia akamwambia, hapana, mkwe wangu, huwezi kuendesha mambo hivi. Hawa wana wa Israeli wagawe kwa makundi, kundi kiongozi, kundi kiongozi, kundi kiongozi. Sasa hawa viongozi wasikilize matatizo ya huko, yale yanayowashinda kutatua ndio waje kwako. Sasa
Toka tulivyopata uhuru na sasa hivi tunakaribia kuelekea katika uchaguzi mkuu tena. Unadhani chama kimeendelea kuimarika kiasi gani katika eneo la kutekeleza ile manifesto ya chama? Lakini hivi karibuni tumeona kumekuwa kama kuna vurugu vurugu kidogo za chini chini, mara huyu kaandika barua kuacha nini. Unadhani Haya yote yanaashiria nini na chama kinakuwa kiasi gani? Maturity ya chama inaendelea kukua ama inakuwa vipi?
Hapana, mimi nadhani haya tusiingize mambo ya katibu mkuu kujiuzuru. Mambo ya katibu mkuu kujiuzuru, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mliona iliyotokea katika vyombo vya habari kabla hajajiuzuru, na baadaye hata yeye mwenyewe akaja kusema kuwa jamani, mimi nimelaumiwa ya kutosha, hebu nipishe. Na kweli huo ndio uungwana. Mtu anaposema mimi nimelaumiwa, sifai kuendesha kitu hiki, sasa nawaachia wenzangu, ndio uungwana, na ndio unaofanya nchi ikomae, ifike mahali wanasema Tanzania imekomaa. Alijiuzuru, rais akapokea kujiuzuru kwake. Sasa tunachongoja ni kupata katibu mkuu mwingine, lakini bado Tanzania tuna amani na tuna umoja na tuna ushirikiano. Sasa hiyo ndiyo siasa ambayo inakuwa kwenye misingi ya kidemokrasi. Mimi ndio nilikuwa kwenye chama na niwaambie kweli kabisa, nilikuwa kule completely kabisa kabisa. Nadhani mpaka sasa mimi ndio makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ninayeshika rekodi ya kukaa kwenye kiti hicho kwa miaka 15. Sasa kwa hali ya namna hiyo, mimi leo mama, hata ungeniuliza uniamshe tu usiku huu, chama gani kitawale, nitakwambia CCM. Kwa nini? Kwa sababu jamani, hata Waswahili wana methali, usiache mbachao kwa msala upitao. Sisi wa Tanzania mbachetu ni CCM, na maadamu imetufikisha mpaka miaka 62, kwa nini tuwe na mashaka na huku tunakokwenda? Sasa hapa katikati tutapata matatizo ya watu wachache, wanakuja wanasimama wanasema, lakini tuwavumilie kwa sababu ni Watanzania wenzetu, tuwasikilize. Lakini pale ambapo tunaona wamekosea tuwaambie, na iwe uhuru kuwaambia. Lakini Tanzania, mimi ningependa kwa kweli kuchukua nafasi kwa si Watanzania wenzangu, tuendelee na mtindo tulio nao sasa hivi, na kama kuna mahali popote ambapo watu wanataka mabadiliko, tufuate utaratibu.